Ebana, wimbo wa Hamisa Mobetto umezua gumzo, umezua mambo huko kwenye mitandao, lakini zaidi kupitia YouTube channel yake mara tu baada ya kudondosha masaa kadhaa yaliyopita, na of course unazidi kufanya vizuri na hata mapokeo ya watu pia yamekuwa ni mazuri zaidi ukilinganisha na nyimbo zake nyingine ambazo ameshawahi kuzitoa kipindi cha nyuma. Mapema kabisa Hamisa Mobetto ametutambulishia wimbo wake mpya wenye maadhi ya singeli, jambo ambalo limewakosha watu wengi sana. Unafahamu Tanzania yani wanapenda sana, yani sasa hivi wamekuwa ni wapenzi sana ama ni walevi sana wa singeli kuliko miondoko mingine yoyote ile ya nyimbo. Sasa mara tu baada ya Hamisa Mobetto kutoa wimbo, watu wengi sana wamecomment kwa namna moja ama nyingine, ama wamemsifia kwa hatua ambayo aliichukua, ambayo ameifikia sasa hivi, kwa sababu imeonyesha improvement sana sana sana, yani ameonyesha ameimprove kwa kiasi kikubwa sana ukiachilia nyimbo ambazo amezitoa mwaka jana na ishu nyingine kama hizo. Huku swali kubwa sana kwa watu wengi wakijiuliza kwamba je, huyo ex ambaye ameimbwa hapo na Hamisa Mobetto ni nani? Kwa sababu unafahamu asilimia kubwa ya wanamuziki ama asilimia kubwa ya nyimbo, mtu anaweza akatoa wimbo ambao una relate na maisha yake. Mara nyingi sana watu huwa wanafanyaga hivyo. Ni baadhi sana ambao wanafanya wimbo ambao ni message tu ya kawaida, ina maana ni haigusi maisha yao, lakini mara nyingi sana utakuta asilimia kubwa ya watu wakikutwa tu na jambo katika maisha yake ya kawaida, basi utakuta anatungia wimbo yani utakuta hayo maisha yake anayatungia nyimbo. Sasa Hamisa Mobetto mara tu baada ya kutoa hii remix ya Ex Wangu ambayo OG yake alifanya Seneta Kilaka, watu maswali mengi sana wamezua kwamba hivi Hamisa Mobetto ulifikiria nini mpaka kutoa huu wimbo wa Ex Wangu, ukizingatia kuna message nyingi sana ama kuna nyimbo nyingi sana ambazo ungeweza kufanya, umeona. Alafu pia umekuja kufanya remix, unaona. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengi sana limewafanya wawaze ama wafikirie vingi mno mara tu baada ya Hamisa Mobetto kudondosha wimbo huu hapo wa Ex Wangu, ambapo humo ndani huyo ex ambaye ameplay part ya the ex ni Hemed, lakini pia kuna mtoto wake. Namna video hii inaanza ni kama drama fulani hivi ambazo wameanza kuzifanya kwa namna moja ama nyingine, na ex huyo ambaye anaonekana hapo ni Hemed, kwa maana ya kwamba alikuwa anamdate Hamisa Mobetto alafu akamwacha. Kila mmoja amechukua hamsini zake, lakini yule ex anaonekana anamsumbua sana Mobetto, wakati yeye tayari ana maisha yake mengine. Kwa anauliza anayemiliki yule ex wake ni nani? Hamridhishi ama ni vipi? Basi afanye bidii katika kumridhisha ili asisumbue watu wengine. Unafahamu historia ya Hamisa Mobetto kwa habari ya mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wanajiuliza, je, atakuwa ni Diamond Platnumz huyu aliyeimbwa hapa? Kwa maana ya kwamba anayemiliki Diamond Platnumz ni nani? Hamisa Mobetto anahitaji amjue ili amwambie ama hii message imfikie kwamba acheze vizuri ama akae vizuri na mtu wake, kwa sababu huku bado anaendelea kumsumbua. Ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya comments kwenye huko YouTube. Sasa ni comments za YouTube mara tu baada ya kuiweka ngoma yake hapo, and of course muda wa masaa 5 hivi mara tu baada ya kutoa, nilitoka kucheki, ulikuwa na viewers 81,000 huku ikiwa na comment 1000 pointi zake. Kwa unaona namna ambavyo watu wanazidi kufuatilia na si haba kwa level za Hamisa Mobetto. Kuna huyu hapa alicomment akaandika too much improvement dear, keep it up. Mwingine akasema ambao mnasemaga Hamisa hajui kuimba mbinguni hampaoni, twende sawa tukiwa Dubai. Huyu ana comment hivyo. Huyu mwingine akacomment akasema kama umemsahau ex wako tujuane hapa. Lakini mwingine akacomment akasema mambo pambe huku jamani, pole dear ex. Huyu hapa akacomment akasema, akacheka afu akasema naye miliki ex wangu nani jamani, aje kwenye channel yangu akomenti nimpe maelekezo amnogeshe ex wangu. Mwingine akacomment akasema ngoma ni nzuri. Huyu hapa anasema kama unamkubali Mobetto like hapa tujuane. Huyu hapa anasema kwamba du nyimbo ameisifia hapa. Anyway, huyu anasema wanao Huyu akacomment akasema uongo mbaya, sijawahi kuwa fan wa Hamisa ila hapa dada umeua, respect to you. Huyu mwingine akacomment akasema wapi kuwatch from nchi Finland. Kwa huyu yuko Finland anasema kwamba anautazama huo wimbo. Lakini hapa anasema sawa Madam Hero, Max mtapata tabu mwaka huu, Hamisa ndo ashatutolea nyimbo yenu hii jamani, anayemiliki sex wangu mnogeshe vizuri. Hapa sasa ndo Hiyo issue ambayo inahitaji kuizungumzia. Kuna huyu jamaa amecomment akasema, huyo Simba hiyo, ila Hamisa unatafuta matatizo, mpumzisheni Simba wa BET basi. Unaona, yani anajaribu kumwambia kwamba Hamisa Mobetto huu wimbo ni dedication kwa Simba ambaye ni Diamond Platnumz, ukizingatia Diamond ni ex wake, japokuwa mahusiano yao hayakuwa kivile. Yani Hamisa anasemekana ni mtu ambaye kama alikuwa ni spare tire hivi kwa Diamond Platnumz, na ndio maana mahusiano yao hayakuwahi kuwaga official kivile kivile, yani ni mtu ambaye kama alikuwa ni kama kamchepuke chepuko, lakini inafahamika hivyo kwamba walishawahi kudate. Kwa hiyo hapa moja kwa moja watu ni wanadhani labda Hamisa Mobetto amemwimbia wimbo ex wake yule na kumtaka anaye date na Diamond Platnumz, basi akae naye vizuri, akae naye kwa kutulia, ajue tekniki za kumtuliza yule mwanaume ili asiweze tena kumsumbua Hamisa Mobetto. Na ndio maana anajaribu kuuliza kwamba je, anayemmiliki ni nani? Sasa hapa kuna replies nyingi sana. Huyu hapa alireply akamwambia huyu ambaye sasa anamwambia mpumzishe Simba kwa sababu yani tuseme Hamisa Mobetto anatafuta matatizo, unaona. Huyu alireply akasema, nilijua huyu jamani badogo anamsumbua. Yani anamaanisha kwamba naye pia alijua tu kama Diamond Platnumz atakuwa bado anamsumbua Hamisa Mobetto. And of course hizo stories zipo mara kwa mara, mara tu hata pale unapomwona Hamisa Mobetto yupo karibu na Diamond Platnumz. Kuna kipindi cha kati hapa Diamond Platnumz alikula bada sana na Hamisa Mobetto na mtoto wao, tulikuwa tunaona kwenye gari wanaenda wapi, wanafanya nini na issue nyingine kama hizo kwenye birthday ya Dylan ya mwaka jana, kitu kama hiko. Lakini pia hata kwa habari ya ule usiku wa Zuchu, Diamond Platnumz alivalishwa na Hamisa Mobetto, watu wakasema Hamisa Mobetto huo karibu na Diamond, hakunaga ukaribu wa maex kama hivyo. Kwa watu wakawa wanajua labda bado anaendelea kumsumbua. Lakini huyu mwingine akasema acha akome na Hamisa aliona cha nini. Huyu hapa alicomment akasema acha ushamba, kwa hiyo Hamisa siimbe kisa dai. Yaani watu wanajibizana wenyewe kwa wenyewe, lakini huyu hapa akacomment akasema wamwache Hamisa wa watu. Huyu hapa anasema kwani Majizo sio ex wake jamani? Sasa wale ambao wanamdisi Hamisa Mobetto kwamba huu wimbo utakuwa ni dedicated kwa Diamond Platnumz wanauliza kwani Hamisa Mobetto amewahi kudate tu na Diamond? Mbona hata Majizo aliyezaa naye yule mtoto wake wa kwanza Fantasy ni ex wake? Kwa nini basi msiseme kwamba huu wimbo ni wa ex, labda ni Majizo ama ni wapi? Kwa sababu tunafahamu sasa hivi pia Majizo yupo kwenye mahusiano na Elizabeth Michael na wamefunga ndoa. Kwa pengine labda hii message ni kwa maex wote. Lakini hauwezi ukajua, labda tu ameimba, hajamaanisha kwamba iko kitu ni real kinamtokea katika maisha yake, kwamba kweli maex wake wanamsumbua ama kuna ex wake miongoni mwa wao ambao amewahi kudate naye, either Majizo ama Diamond Platnumz wanamsumbua. Sio kila kitu unachokiimba kina relate, ila unaangalia tu na jamii, mambo ambayo huwa yanatokea. Na ni kweli kabisa, na ndio maana wengi wanasema hiki kibao kitakuwa ni ngoma ya mjini sasa hivi, kwa sababu mtu unaimba kile kitu ambacho ukiimba kile kitu ambacho kipo kikawagusa watu, basi lazima watakitumia katika maisha yao yote. Kwa mfano Nyumba Ndogo ya Zuchu ameimba na imekubalika zaidi kwa sababu ni maisha ya mtu na mke mwenza yanajulikana katika jamii yetu. Lakini pia hata kwa habari ya ex ni message kubwa sana, ni kila mmoja anaweza akautumia kwa sababu mahusiano kila mmoja anajua. And unapozungumzia habari za ex pia inajulikana. Kwa ndo hivyo wale ambao wanasema kwamba amemuimba Diamond Platnumz, ngoja tuone, lakini tunaamini kwamba Hamisa Mobetto alipotoka kwa Diamond Platnumz kuna wengine ambao waliwahi kuwa date. Kwa hiyo kama kweli amezungumzia maisha yake, basi huenda sio Diamond Platnumz, labda kuna mtu mwingine ambaye anamsumbua na ndio maana ameamua kuimba huo wimbo. Lakini kwa upande mwingine anaweza akawa ameimba tu kikawaida, wala hajampointi mtu, ila tu ameangalia na namna ambavyo ilivyo, kama alivyosema kwamba alisikia huo wimbo akaupenda naye akaamua kufanya kitu, na ndio hiko ambacho amekifanya. Komenti nyingi sana kwenye huo wimbo, watu wameonekana kumpenda sana the way Hamisa alivyoimba hii singeli. Huyu hapa anasema mwendo wa singeli sasa natoka tupate ngoja nisiendelee kuisoma. Huyu hapa anasema ujumbe umemfikia Domo, piga kelele kwa shemu wetu mpya Rich. Aha, Rich Forever. Yani anamaanisha kwamba huu ujumbe ni wa Domo ambaye ni Simba ama Diamond Platnumz. Kwa hiyo anakuambia piga kelele kwa shemeji yetu mpya ambaye sasa hivi anamiliki labda Hamisa Mobetto na ndiye anayempa jeuri labda mpaka ya kutaka huyo ex atulizwe huko na mtu ambaye anamiliki, kwa sababu yeye tayari huko yuko hivyo, habari za kupigiana simu tena kusumbuana na mambo mengine kama hayo, yeye yupo kwenye ulimwengu mwingine. Huyo hapa anasema wow, dada mzuri Hamisa, bonge la ngoma kimeumana, nimeirudia hii ngoma zaidi ya mara tatu. Huyo hapa anasema at least leo nitaringa, Misa umeweza. Huyo hapa anasema I'm so proud of you Misa dear. Mwingine akacomment akasema sema ndika moto my sweet dada Hamisa. We acha tu, sky is the limit, may God Lord continue blessing you more. Huyu hapa ni kutoka Kenya.
Huyu hapa ka comment akasema, Misa mai wangu Kenya tuko nyuma yako, I say hii ngoma kali. Unaona watu kutoka sehemu mbalimbali wamejaribu kuitazama hiyo ngoma pia na kuielewa na kumwaga makopa kama yote na masifa yote kwenda kwake Hamisa Mobetto kwa namna ambavyo ameimprove katika mziki wake na kila mmoja amependa. Unafahamu kwamba katika kazi zake nyingine watu wengi sana walikuwa wanamponda, ila katika hii asilimia kubwa ya watu wamempongeza, japokuwa kwenye kundi la Mamba Kenge hawakosi. Kwa hiyo naamini kuna watu wengine ambao wamemponda, ndo maisha ya kawaida jinsi yalivyo. Swali nalo kuachia, unahisi Hamisa Mobetto amemuimba ex yupi? Ex yupi hapo? Japokuwa sote ambao tunawafahamu, lakini kwa ambao tunawafahamu kuna Diamond Platnumz, kuna Majizo. Je, mtu ambaye anamsumbua, ambaye hii message inayoenda inatakiwa imfikie ni nani? Drop comment yako na tutapita, lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, ni